Kwanza nikupe pole mzee wa Jambia kwa kile ambacho kimetokea, tetesi zile ambazo ulikuwa ukitunyapia nyapia nazo na ipo ambayo sasa hivi inaenda sana ya kwamba kama usajili huo yani ulituhakikishia tabakia Unyamani.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ameelekea kule na ukasema kama tukuue.
Yani nilisema
Sasa sijui hili jambo tunalifanyaje Mkalaboko? Yani tunalianzia anzia wapi hili jambo? Tuanze kumbeba hapa tumtoe nje ya seti?
Ana maana pengine tumuue kwa maoni. Nafikiri ndio fasili yake.
Ndo fasili yake.
Tumuue kwa maoni.
Mzee wa Jambia umekubali sasa, umekubali yaishe. Deal done.
sasa unajua usajili ukishafika kwenye official, si ndio?
Official.
Unajua usajili, Esther, ni mchakato, ni process, si ndio? Na usajili unapitia vitu vingi sana mpaka unakwenda kuwa ni official.
Imekamilika kumachua sasa kwamba tayari.
Yaani kuna vikao vingi, yani mnakaa, mnakubaliana, mnakataliana, unajua. Kwa hiyo usajili huwa ni mchakato. Na mimi nawashangaa sana watu ambao wananining'iniza au wananiua sasa hivi. Umeelewa?
Yaani hawataki ufurukuti.
Yani kwa wanakabia juu, wananiuliza sasa kiko wapi? Na it's like ni kwamba ulikuwa hupendi Chama aje Young Africans, umeelewa? Lakini kwenye issue za usajili ni kitu cha kawaida. Na wako watu pia wanasema chanzo chako cha taarifa sio genuine, si ndio?
Ndio.
Yaani hawa ambao wamesema Chama atakwenda Young Africans, wao ndo na chanzo genuine.
Genuine.
Na mimi ambao nilisema kwamba Chama atabakia Simba, sikuwa na chanzo genuine,
Simba
Genuine.
si umeelewa? Lakini chanzo changu ni genuine kabisa.
Kikakupotosha sasa.
No, it's not issue ya kupotosha, Esther.
kufikia malengo.
Kufikia
Chanzo hakikufikia malengo.
Yes, ni kufikia malengo. Yaani tusikae sehemu kwamba kuna mtu kwenye usajili anapotosha.
Haiko sawa sawa. Hakufikia malengo.
Usajili ni mchakato. Nikupe mfano mmoja. Nguli wa taarifa za usajili kwa sasa hivi duniani anaitwa Fabrizio Romano.
Ndio maana.
Ndio.
Si ndio? Fabrizio aliconfirm, sawa, akasema here we go. Ni deal done, Moises Caicedo anakwenda Liverpool. Wewe sio mtu wa Liverpool, si ndio?
Ndio, nakumbuka.
Ndivyo
Confirm deal done, yaani Moises Caicedo anakwenda Liverpool, lakini Moise amecheza msimu umeanza, amecheza Chelsea.
kwenda Liverpool.
Chelsea akabadili gia.
Why? Kwa sababu kwenye issue ya usajili kuna hizo pande tatu zinahusika.
Nakwenda
Kuna vilabu viwili, lakini pia kuna mchezaji. Sawa, aliyebadilisha gia angani dakika za mwisho ni Moises Caicedo.
Okay.
Yaani wakati Liverpool na Brighton walishakubaliana fee, sio umeelewa? Na ziko nyakati ya Brighton na Liverpool walishakubaliana maslahi binafsi, si ndio? Lakini mchezaji alikuwa bado hajasoma zile karatasi, sio? Jioni kabisa akabadili gia. Bana, mimi siendi Liverpool, mimi nakwenda Chelsea.
Chelsea.
So hata chanzo changu pengine wakati mimi nazungumza naye kwake deal ilikuwa ni inawezekana sio 100%, lakini ilikuwa na asilimia nyingi 80, 90, lakini kwenye kunegotiate pale wakashindwana.
wakashindwana
Usielewa? Wakashindwana, Chama amekwenda kusaini upande mwingine. Sasa it's not kwamba chanzo chako hakikuwa sahihi. No, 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 vyanzo vyetu vyote ni hivi, ni hivi hivi, lakini usajili ni dynamic, sio static, sio jiwe.
kwamba vile ilivyo ndivyo.
Usajili huo unabadilika kila sekunde.
Sawa, umejitetea sana. Mkalaboko, twende tukatazame, unadhani nini sababu za msingi ambazo zimemfanya Mwamba wa Lusaka sasa kuamua huu ni wakati sahihi wa yeye kuelekea kwa wananchi?
Ziko sababu nyingi, sababu za mahitaji yake binafsi ya maslahi, tunasema wanasema ile maslahi binafsi ya mchezaji, si ndio bwana? Wanasema strategic negotiation, yeye anachoona anachokifaa kwenye makubaliano yake ya maslahi. Lakini jambo la pili ni mahitaji yake kama mchezaji kwenye karia na msimu. Nini maana yake? Chama kwenda kucheza Yanga moja kwa moja anacheza klabu bingwa, na tumemshuhudia misimu yote minne anacheza klabu bingwa. Watu waseme wasahau, Simba kucheza kwa klabu bingwa misimu minne kulishatengeneza level na status za wachezaji. Wanacheza klabu bingwa na viwango vyao wanatazamika kama klabu bingwa, na hata yeye ukimwangalia bado ana demand ya kucheza timu ya taifa, aonekane anacheza klabu bingwa katika hali ya ushindani.
Na akiangalia sasa hivi turufu ya kwenda kucheza klabu bingwa iko Young Africans kuliko ambavyo ilivyo Simba wanacheza shirikisho. Lakini na yeye pia mchezaji ana matakwa yake, ukiondoa mambo mengine ambayo anaweza kutajwa, lakini vile vile ni hitajio la malengo yake kwenye kikosi cha Yanga. Unajua kuna wakati mchezaji anakwenda kwenye timu ni zaidi tu ya kuona na saini na malengo yake, lakini pia kuona nafasi anayoweza kwenda kuipata kwenye klabu ya Yanga. Na huyu kashakuwa ni mchezaji mkubwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao naamini kuwepo wake Yanga Chama aende kukaa nje Yanga, ila lazima tukubaliane. Chama Yanga nje aende kukaa na kwenda kucheza, kwa sababu ni mchezaji ambaye kiwango chake kila mtu anakiona. Kwa kitu ambacho kimempeleka Yanga Chama ni mahitajio yake ya kutaka kucheza klabu bingwa, lakini vile vile malengo yake kama mchezaji kufikia status ambayo amekuwa nayo kwa misimu minne ndani ya Simba. Hilo ndio la kwanza. Na hata Simba kilichomuondoa, ukiondoa hayo makubaliano kwamba alipewa tiketi ya ndege kaenda mpaka Dubai kwenda kuzungumza na mwekezaji na mengine yote, hilo ndio kipaumbele chake cha kwanza. Kwa lazima tuheshimu kwamba yeye anataka kubaki alipopashikilia, heshima ya kucheza klabu bingwa. Kwa ukiniambia Chama nini kimemuondoa Simba, Simba walimhitaji sana Chama, lakini Chama kaikataa Simba anataka kucheza klabu bingwa. Hilo ndio jambo la msingi.
Kubwa sana kwa upande wake.
Upande wa klabu bingwa
Mzee Jambia, ni usajili ambao umestua, umetetemesha.
No, before hapo nigusie hapo kwanza hapo alikozungumza Mkaraboko.
Okay.
Taarifa zinasema sio, yani watu ambao walikuwa wanasema wao Chama abaki, sawa, yani ambao walikuwa wanasema, walikuwa na wishi hiki ambacho kimetokea kitokee,
kwa ndani ya Simba sasa.
Ndio.
ni wawili tu,
Maana wengi wao walikuwa wanataka abaki,
yani ni wawili tu
Yaani wengi walikuwa wanataka abakie Simba,
ni wawili abaki,
eh?
aendelee kubakia Simba.
Yes, wengi walikuwa wanataka bado waendelee
Ila wawili ndio ambao waliagree aende.
wanakinzana na maamuzi yao
Kati wakubwa wawili.
viongozi wakubwa
wakubwa wao
Nani na nani hao sasa mzee Jambia? Wale wa top kabisa,
wote ni top top.
Wote ni top top.
ni viongozi, wana nafasi
Wale ambao wanapatikana ndani ya bodi ile.
Yes, wote wanapatikana ndani ya board.
Okay. Tumwache yule ambaye inadaiwa alienda Dubai kufanya naye mazungumzo, si ndivyo? Maana mimi naamini yule ambaye alienda naye kufanya naye mazungumzo Dubai, kama angeamua abaki, pengine angekuwa na asilimia nyingi ya kuendelea kubaki.
mazungumzo na aliamua, lakini nimesema kuna vitu lazima tuviheshimu. Mchezaji yoyote
Pengine mzigo ukuwa wa kutosha sana.
unaweza kuweka mzigo, wachezaji wana malengo.
Sawa.
Umesema wachezaji wana malengo. Nitakupa mfano, alikuwa anamzungumzia Moise Caicedo, mchezaji mzuri sana, lakini unaangalia ilivyo Liverpool, mwisho alikuwa anamwangaliaje? Ni kama anaenda kwenye mapambano pale. Unajua Liverpool moja eneo ambalo na wachezaji wenye umri mdogo ni kwenye midfield sasa hivi. Kwa Caicedo kwenda kwake Liverpool na kuitazama Arsenal, najua sasa nikienda kwenda Chelsea, alijua sasa nikienda Chelsea kuna vitu vitakuwa vya wepesi na nakwenda kuwa mtu ambaye naenda kuwa main man. Huku naweza nikaenda kama main man, lakini bado nahitaji mapambano. Chama kwenda Yanga sasa hivi shabaha yake ni kubaki kucheza klabu bingwa, na vile vile malengo yake ya kubaki klabu bingwa. Na ndio maana licha hizi kaika zote ambazo zimetokea, anahitajika Simba au amtaki nini, moja ya eneo ambalo yeye ndio lilimpa turufu ni nafasi ya kucheza klabu bingwa. Ukiondoa kwa sababu tajiri aliweka mzigo, mtu mpaka anakuta Dubai, tiketi ya ndege, mkae mkazungumze, sio nakuhitaji,
Yeah.
Na nafikiri kitu kingine ukiachilia mbali hiyo klabu bingwa, lakini kuna issue ya sehemu ambayo Chama na Simba walikuwa wanapishana sana ni mwaka mmoja miaka miwili. Mwaka mmoja, yes, hao walikuwa wanasema kama tunakupa si tutakupa 1 year.
Kwamba wameongezea mkataba wa mwaka mmoja au miaka miwili? Mwaka mmoja. Okay.
Lakini unajua Young Africans wametoa 1 year na option ya
lakini na option ya kumuongeza mwaka.
Ya kuongeza.
kuextend.
Lakini sioni tofauti wa ofa Wilson. Kwa mfano hapa wewe unataka upewe miaka miwili, unaona kuna kitu na kuna kitu lazima tukiheshimu. Hapa unataka usaini miaka miwili, wanasema tukupe mmoja. Lazima mmoja alikuwa na timu kiperform, kwa sababu shida ya kumpa miaka miwili wanaogopa zile KPI, Key Performance Indicator, tutakulipa hapa mambo yaharibike, tuanze mapambano. Ndio hayo nasikia kina Jobe, kwa kina Jobe factor.
Tuanze kuorofishana tena.
Jobe factor kwamba sasa hakuondokeki, si ndio?
Freddy Factor.
Ndio maana. Lakini huku wamekwambia tunakupa mwaka mmoja. Yaani ni kitu ni kile kile, ila kuna kitu ni kama kimeng'enya cha ziada kwamba huku kuna vitu vingine, klabu bingwa ipo na hiyo plan, acha nicheze. Lakini kingine yako mazingira ambayo pia Chama yalimuondoa utulivu. Unajua walitoka mpaka viongozi mbele wakiamini Chama anatosha kwenye klabu ya Simba. Lakini kuna baadhi ya watu wanakuambia ubaki. Wao wanajua kimahusiano nitakuwa nipo kama nina kundi fulani la watu. Sasa hili ndio shida. Ndio tulikuwa tunasema mara kadhaa kwamba siku zote uvimbe sio kidonda. Hawa walishamtengenezea kidonda Chama wakati wana uvimbe.
Okay.
Walikuwa wanamhitaji Chama, lakini walimfanya kama yeye tayari uvimbe ni kidonda. Ndio shida iliyokuwepo kwa Simba na Chama.
Sawa, mzee wa Jambia, tukitazama kile ambacho nilitaka kukifahamu, pengine ni usajili ambao umetutetemesha hivi, umetustua hivi, yani usajili ambao pengine watu wakasema oh, yani Hebu tutazame, yani kuna ule unajua Chama alikuwa anahitajika sana kwa wananchi.
Naam.
Usajili wake umezungumzwa sana mpaka imefika wakati sasa ni kama Simba wenyewe walikuwa tayari wameshasema ya kwamba Chama ataenda kule, kama walishajiandaa tayari ataelekea kule, lakini kwa upande wa wananchi pia it's like Chama ni wetu. Hivi ni usajili ambao pengine umetetemesha hivi,
Yesu umetetemesha, na huu utetemeshaji Simba wenyewe ndo wameusababisha, ambao binafsi yangu sikuona kama ulikuwa na msingi wowote. Sio, umeelewa? Yes, kwa sababu mimi hapa mara kadhaa nimezungumza kwamba Chama ataondoka Yanga, ataondoka Simba, sio kwa sababu Chama ni mbovu, lakini nafikiri time, sawa, kile ambacho Chama amewapa Simba kwa misimu 7, sioni kama kuna nafasi ya kutoa cha tofauti na hiki ambacho amekitoa kwenye misimu 7.
Nje ya kile
Kwa sababu huyu mchezaji humwachi tu eti kwa sababu ni mbovu. Si ndio? Kwa sababu
ingawa ndani ya Simba pia amezungumzwa kama ni mchezaji ambaye kiwango chake kimeshuka, mzee wa Jambia. Ndani ya Simba, akiwa ndani ya Simba.
Sasa sawa, tunasema kiwango chake kimeshuka. Let's go kwenye namba zake za msimu uliopita. 7 goals, assist 6, si ndio? Bado sio kiwango kibaya sana, lakini bado mimi kwa muda mrefu, si ndio? Nimesema Chama Clatous cha kwanza ni mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa anacheza Simba.
Okay, ni mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa anacheza.
Ni mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa anacheza Simba, si ndio? Kwa nini nasema hivyo? Ni kwa sababu hivi wote hapa kila mkaraboko tujiulize, sawa? Chama tunazungumza misimu 7 ya Chama Clatous ndani ya Simba, sawa?
ya Chama Clatous
Tujikumbushe, tujaribu kujikumbusha wote hapa, ni mechi ngapi ambazo Chama against Young Africans,
Aliperform.
yani Chama amekuwa na mechi bora against Young Africans kwenye hii misimu 7, sio misimu 6.5, si ndio?
Yeah. Yaani unataka kuhusianisha kitu gani mzee wa Jambia?
kwamba alikuwa akicheza
Kwamba alikuwa,
Nimesema, nirudie pale nilikosema kwamba Chama ni mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa anacheza Simba, si ndio?
hajitoi au,
kwa hiyo performance.
Kwa sababu ndani katika hii misimu 6.5 ambayo Chama Clatous amekuwa Simba, mimi binafsi yangu naikumbuka mechi moja tu ambayo Chama alikuwa na best performance, ile mechi ya shirikisho ambayo Simba alishinda goli 4-1 kama mnakumbuka. Sawa, na ndio mechi peke yake ambayo Chama amefunga goli dhidi ya Young Africans, mechi ya 4-1. Sawa,
Ndio.
lakini sasa Wilson
kwenye
Kwa hiyo mzee wa Jambia
labda niweke sawa sawa
misimu 6.5.
anataka kutuaminisha hapa ya kwamba Chama alikuwa kama kivuli hivi pale ambapo anacheza akiwa Simba dhidi ya Young Africans.
kwamba akikutana na Chama na Simba dhidi ya lazima tuweke sawa sawa ili tusiiweke katika ukinzani.
No.
Angalia misimu yote saba mechi ambazo Yanga wamekutana na Simba, nani alikuwa anamdhibiti mtu kwenye mechi? Unagundua Yanga ndio alikuwa anakuwa bora kwenye mechi. Kwa tayari unakuta Chama alikuwa anaweza kuwa anakuta akikutana na Yanga anaikuta Simba ambayo imekamatwa kwenye michezo. Sasa hapo tunataja mchezaji tena, yani mchezaji atoe hukumu ya mechi nzima ya mchezaji mmoja.
Sasa ndo tunachozungumza ni kwamba Chama ni, yani haiwezekani, unajua haiwezekani kwa sababu Chama ni talisman.
Lazima uzungumzie, sio main man, lazima uzungumzie timu nzima, follow up ya timu nzima.
Yaani Chama ni talisman.
Na hizo zinabakia tu kuwa ni maono tu ya mtu.
Chama
Unajua, ngoja nikwambie mzee wa Jambia, mimi hiki ambacho nakizungumza jamani, hii inatokea.
Ndio maana nikasema
Yaani inatokea. Kuna baadhi ya wachezaji ambao dabi ni kama zinawakataa. Yaani hiyo iko wazi. Yaani mchezaji anaweza akawa bora sana huu msimu, lakini ikienda kwenye mechi ya dabi haumuoni akiwa yuko bora.
sasa
Hiyo inatokea sana.
mimi kwenye hili na kinzana na Wilson
huwezi kuwa bora Esther, halafu una pick and choose. Yaani unachagua kwamba no.
Na pengine walikuwa wanamkamia sana kwenye hizo dabi, yani walikuwa wanaminya sana kiasi kwamba anashindwa kufurukuta,
Sasa sawa,
na lazima
atachezaje mwisho wa siku.
kama alikuwa anakamiwa, manake pia tuseme Chama alikuwa anakosa solutions kwa sababu best players wote duniani huwa wanakamiwa. So ukikamiwa ndo mechi kwako imeisha.
Sasa
kwa urahisi ni kwamba katika miaka hiyo saba yote Simba hawajakuwa na mechi nyingi nzuri dhidi ya Yanga.
Huwezi Tuseme
Yaani lazima tukubali Simba misimu 6 na nusu.
misimu sita na nusu. Kwa sababu ile msimu ile yes alikwenda nini?
Kuna mmoja alitoka, yeye amekumbusha vizuri.
Alikwenda Berkane.
Simba hawajakuwa na mechi nzuri dhidi ya Yanga. Hata tukihesabu hiyo misimu yao yote na hata ule udhaifu wa Simba wa Yanga, Simba hawakuwa na mechi nzuri dhidi ya Yanga. Maana yake dabi hizi Yanga alikuwa anakuwa yuko juu kuliko Simba.
Yeah.
Kwa hata main man wa timu alipotea. Kwa hiyo tafsiri yako kusema kwa sababu wameongelea, mimi naona hapana. Tukubali tu. Chama ni mchezaji mzuri sana Simba, aliyecheza Simba yenye msimu mbovu msimu uliopita.
Sawa. Nani anakwenda kuwekwa bench? Wilson Oruma. Chama akienda pale ni kiungo mshambuliaji, na akifika pale anakutana na miamba pia. Master Key yuko pale, Pacome Zouzoua pia yuko pale, Maxi yuko pale, anaenda kuongezeka pia Clatous Chota Chama kwenye position moja.
Pengine wanaweza wakacheza wote ambao unaona kwenye kikosi inawezekana. Kwa mfano mtu kama Pacome anaweza akacheza kwenye phase mbili, anaweza kucheza kwenye phase ya viungo wale wawili, pivot akawa kiungo mmoja ambaye anatembea labda na akacheza na Aucho, si ndio?
Holding wawili pivot anaweza na
Alafu kulia na kushoto Maxi pamoja na Stefan Aziz Ki, alafu Chama Clatous nyuma mshambuliaji, au Chama akatokea upande mwingine, Aziz akacheza nyuma ya mshambuliaji.
Riziki kataji
Ingawa iko wazi pia.
That's possible.
Yes, ingawa iko.
Ingawa sasa hiyo naiona zaidi kwenye mechi za ndani, si ndio?
All right.
When it matters the most, mechi kubwa kubwa zile against Mamelodi, nafikiri ukicheza hivyo inaweza ikawa jaribio la kutaka kujiua.
maana ile switching of play itakupa wakati mgumu zile kama ambavyo imemgharimu Southgate.
Suicide mission. Suicide mission.
Leo timu inaweza kukosa uwiano kwenye matukio fulani fulani, lakini kama alivyosema Wilson, mimi naiona option hasa kwenye attacking options kwa mwalimu Gamondi, hasa unapokuwa na mchezaji kama Chama, kipindi ambapo zile playing phase zote ziko kwenu, mkiwa disorganized hampati hasa hatari kubwa, mkiwa organized na utulivu.
Okay.
Unapokuwa na mtu kama Chama unaongeza kitu, lakini zaidi lazima tukubali aina ya uchezaji wa Chama kama Steve Advanced Playmaker, na wengi ambao wanacheza pale Yanga kama ni tunasema roaming advanced playmaker, maana yake nini? Huyu namba 10 mzuri sana akicheza eneo dogo, lakini ukimwangalia kama Aziz namba 10 mzuri sana anaweza kufanya roaming kwenye maeneo makubwa. Kwa hiyo tayari Yanga umeongezea kitu cha ziada, haswa zile mechi ambazo zinahitaji mtu mbunifu sana kwenye matukio maalum. Unaona Chama anaenda kuongeza kitu. Kwa hivyo tayari timu kubwa inapokuwa endelea kuwa na wachezaji kubwa na bora, ndio unakuwa na hizo options nyingi. Kwa hiyo Chama Yanga wamepata options ya ziada, kupata mtu ambaye anaweza kafanya ile kazi ngumu kwenye eneo dogo, ni kuweka nafasi ya Clatous Chota Chama. Lakini vile vile mechi ambazo za wazi vile vile tayari unafanya sanduku la mpinzani Yanga walitawale sana. Sababu faida ya Yanga ya Chama anaweza kucheza mobile, akicheza anaondoka, na timu inapokuwa inapiga pasi nyingi, utulivu eneo la mwisho, maana yake wanakuwa wanawatengenezeni uzito kwenye eneo lenu kuhamisha mipira kwenda kwao, kwa sababu tayari muda mwingi inabidi mshuke chini kuja kufanya deep block. Kwa faida ya Chama kwa Yanga ni hiyo, kuna kitu kakiongeza ambacho Azizi hana wala nani naye hana, huyu nani Pacome hana, kwa sababu Pacome na Azizi ni wote roaming,
Pacome.
Ana
watu ambao wanasafiri wanacheza. Chama anaweza kucheza sehemu moja stiff. Kwa hiyo tayari hawa wameongeza ndimu kwenye uji wa mtama.
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba kwa upande
mechi naikumbuka sana hiyo. Hiyo mechi ambayo highlight
zilikuwa zinapita.
Zinapita
mechi ya JKT.
JKT ile.
Mechi Kibu Dennis na Putin. Nafasi ambazo walizipata, nafasi hiyo moja tu akaja kuipata Chama Clatous.
Chama akaadhibu.
Yeah.
Ametoka kulia akatani hapo, unaona one touch hii mechi, ametoka kulia akaingia ndani, afu pasi nafikiri kwa ya
Yes.
Nafikiri aliingia pia bench, alitokea bench.
no, alianza.
Hii alianza
Yeye Kibu Dennis alianza kama false 9.
first nine akatokea kulia.
Yeye Chama akatokea kulia. Umeelewa?
Moja mechi ambayo alikamata
Akasogea hapo ndani, angalia
Hizo ndo faida hizo ambazo.
sasa
touch ya kwanza, angalia touch ya kwanza.
Yes.
Touch ya kwanza, boom.
Yeah.
ile ndio nilikuwa nasema sasa, unapata stiff advanced playmaker anaweza kucheza kwenye eneo dogo.
Imo yani.
Wengine maeneo kama yale pupa zimeanza, watu wamemfikia. Ndio faida ya Yanga, wanaenda kupata mtu ambaye anacheza eneo dogo.
Alipotulia na kuiomba.
Ndani ana watu pale wako very compact.
Yeah.
Nini maana yake? Ndio faida ambayo Yanga wanapata mtu na. Unajua nilikuwa nasema Wilson utakuwa umefuatilia vizuri. Unajua Azizi hana first touch.
Okay.
Aziz Ki kama una utulivu kufanya, hana first touch. Lakini mchezaji ambaye anataka sana nafasi za kupiga muda wote. Sasa kumpata mtu kama Chama tayari muongeza mtu ambaye eneo la mwisho mipira yenu yote mnaelekeza ana first touch. Na hasa pia kama utakuwa na faida ya kumpata mtu kama Dube pia. Maana yake namna ya utengenezaji nafasi eneo la mwisho Yanga wanaongeza kwa kiwango kikubwa. Na nakuthibitishia kwa usajili huu kutakuwa na idadi kubwa ya mabao kuliko ya msimu uliopita. Na mimi mniue nasema kabisa hapa kwa Yanga.
Kama
Kwa usajili huu wa Chama Msimu ujao Yanga watakuwa na magoli mengi kuliko yale yaliyofunga msimu uliopita. Na ligi kisha mniue, haya nayasema.
Kama hatujafunga tukio.
Yaani kama hayatofungwa magoli mengi kuliko yale, kwa sababu eneo la mwisho wamepata stiff advanced playmaker. Hiki ndio kilio chao muda mrefu.
Ahadi zinaendelea kumwagika jamani kwenye namba.
Ahadi na malengo. Haya nasema nimeweka ahadi na malengo.
Na malengo. Ameziweka sawa sawa. Sawa. Mzee Jambia tu nini ambacho kimewapa ugumu wekundu wa Msimbazi Simba mpaka hivi sasa akuwa kimya kwenye thank you ya Clatous Chota Chama?
Walikuwa kwenye meza ya mazungumzo. Sawa, bado walikuwa wanavutana kama ambavyo nilikwambia pale mwanzo. Kuna watu ambao walikuwa wanaona bado Chama kuna kitu angeweza kuofa, si ndio? Mtu mwingine anaona tunamuuzia mpinzani silaha, maana tunamuongezea Young Africans nguvu.
Aha.
Kwa hiyo bado walikuwa wanang'ang'ana, lakini kuna wengine walifikia wakasema, ah bana, misimu kwa mfano misimu mitatu hii sisi tuna Chama na ubingwa hatujachukua.
Okay. Hujapata.
Usimeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku tujivue gamba, tujenge timu mpya. Na kwa Simba inawezekana sokoni wasiende kumpata mtu ambaye anafanana na Chama, lakini still wakatengeneza timu yao ikawa bora kuliko ni timu ambayo ilikuwa
So pengine tusubiri kuona Simba wakiweka pale kwenye ukurasa wao, kwa sababu vitu ambavyo wana Simba pia wanasubiri ni kuona pale wenyewe pia, licha ya kwamba tayari huko ameshatambulishwa, ameshathibitishwa, lakini wana Simba wanataka kuprove pia kupitia kwenye page yao ambayo bado wapo kimya mpaka sasa.
na Chama.
Nafikiri kwanza lazima tukae sawa na kuliona hilo la kuprove kwa Simba. Kuna kitu anakuwa anasema Wilson. Simba wamesha format kompyuta yao, wasahau mafaili ya zamani.
Wamepiga window chini.
Windows chini, Windows 7 si Windows gani? Chini. Sasa hivi wasahau mafaili ya zamani, wajue kabisa wanayo kazi mpya.
Okay.
Na hili viongozi waanze kufanya kazi kutengeneza mentally ya mashabiki wao. Sababu kila mtu kawa frustrated na usajili wa Chama. Kwanza walisema aondoke, lakini watu walikuwa wanamuondoa kwa hisia, sio uhalisia. Uhalisia kila mtu akitulia anajua kuna kitu kimeondoka.
Sasa siwaweke tu wamalizane nalo hilo faili ambalo lipo huko chini kabisa.
Sasa hivi ndio tulisema wao wanatengeneza kitu.
Kwa sababu kama walishatoa hizo za kina Boko zikaacceptiwa, wameshatoa za kina nani, wachezaji hao sita tayari.
Wana rekodi sio nzuri sana, wana rekodi sio, ukiondoa Boko wana rekodi sio nzuri sana. Alivyoondoka Boko, alivyoondoka Baleke, alivyoondoka waliokuja hapa wameshindwa kuclick.
Wakina Inonga tayari.
Sasa maana yake unajua, sasa hivi wanavyoondoa hawa, ushauri mzuri tu kwamba wakubali, wanatengeneza timu yao ya matarajio, sio mahitaji.
Sasa hawataposti hao.
Wao sasa hivi wanatengeneza matarajio. Kwa hiyo wanatengeneza wao wachezaji wanaokuja hawa, wawape muda. Na mimi niseme kweli, Simba wapeane muda. Huu sio mwaka wao wa kuhesabu mafanikio. Hii lazima walifahamu. Hakujawahi kuwa na timu ambayo inavunja key players ambao wako kwenye form kwa kujinasibisha kwamba nitakaoletwa watakuwa na form ile ile, sio kitu cha haraka.